Niko na mwanangu Sindela. Sindela katika moja na mbili mwanangu nyamaza, tunauza biashara zetu.
Sindela ni mwanao wa kumzaa kweli?
Umetelekezwa mwanamke ambaye umempa mimba. Umezidi, siwezi.
Wewe umekuwa malaya.
Ni lazima nilale na wewe ndani ya masaa mawili.
Ha. Bwana shtuka hapa kubwa.
Saba moja. Saba ile yangu, tandingi na mlango wewe.
Wewe una uwezo afya yako wenyewe kukadiriwa, uwezo ukavunja huo.
Ndio umeshanioa hivi. Nakuuliza, ndio umeshanioa?
Hiyo si kazi yako, niachie mwenyewe.
Mwangalie mjinga mkubwa wewe.
Hata mimi nina nyonyo mama.
Ah, sasa mnyonyeshe.
Sina nyonyo mimi.
Ah!
Babako mwizi.
Kelele.
Hello, kisingeli babu.
Ndakuja nimekuvalia juu singlet, cut pants, chin convex.
Ah! Over ni yani. Handsome boy. Unakwenda kidato, madigrii yamejaa kichwani. At the end of the day wagogo wanasema
I want you out of my house.
Umenielewa? Bafu kabisa tanda kupata na umani. Ukirudia tena nitakugonga.
Unaona na aibu yani. Hata kuniangalia unajisikia aibu.
Matemanga nakupia na kikombe sasa hivi sawa?
Huwezi kunipotezea muda wangu mimi kifalafala tu, afu nachukulia simu.
Sababu hapa nimebakiza masaa kama mawili.
Subiri uone nitakufurahisha.
Ila usinifikie vibaya basi ndugu yangu, sawa?
Ungekubali asingekufika.
Hiyo ndio itakayokuwa ticket ya kuelekea Isanga.
Mbona mieyusho mwanangu?
Wewe zako ni dua tu, mambo lazima yatakaa sawa. Tena hasa ukizingatia uko na malaika wa Mungu Sindela.
Sindela si mwanao kumzaa.
Why? Ninaufunga huu mlango wangu.
Akikufungia mlango wa kwanza, tambua atakufungulia wa pili.
Hapa hakuna jinsi ya kufanya zaidi ya kumwambia ukweli mtupu Samantha.
Hivi unahisi kwamba atanielewa kweli?
Mwambie huyo dingi yako Mselamavi aniletee mtonyo wa kodi yangu.
Kwa sasa mama yangu niko dhaifu hali.
Yaani sina kabisa hela.
Kwani wewe ni nani?
Kwa jina mimi naitwa Samantha Majuto.
Ama kwa jina lingine wananiita Baba Sindela.